Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darsa zetu na leo hii nitazungumzia kuhusu sifa ya kusamehe. Dada zangu katika imani, kusamehe ni katika sifa tukufu kabisa zinazojulisha juu ya usafi wa moyo na ni tabia njema na ni miongoni mwa sifa kubwa na tukufu kabisa za wachamungu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Imran aya ya 133 hadi 134. Anasema hivi Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nafanyeni haraka kwenda kwenye msamaha utokao kwa Mola wenyu na pepo iliyoandaliwa wacha Mungu, ambao hutoa katika hali ya wasaa na katika hali ya dhiki, na wazuiao hasira na wenye kusamehe watu, na Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao ihsan. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haipungui mali kwa kutolewa sadaka, na mtu hazidi kusamehe ila humzidishia utukufu, na mtu hatanyenyekea kwa ajili ya Allah ila Allah subhanahu wa ta'ala humwinua. Hadithi hii dada zangu katika iman imepokewa na Imam Muslim katika kitabu cha Birrul Wasila, hadith nambari 2588. Dada zangu katika iman, tumeona ya kwamba kusamehe ni katika sifa ambazo zinayayusha chuki na kuondoa utesi na kukatana katika jamii. Nayo ni sifa kadhalika dada zangu katika imani inayomnyanyua mwanadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala humuinua na kukiinua cheo chake na heshima yake. Tuangalie dada zangu katika iman mfano tu ya msamaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msamaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie msamaha yake kwa watu wa Makka. Imepokewa kutoka kwa Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu amesema, ilipokuwa siku ya Uhud waliuliwa katika Ansar watu 64 na katika Muhajirin watu 6. Wakasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukipata siku nyingine kama hii tutalipiza kisasi. Na ilipofika siku ya Fathi Makka, akasema mtu ambaye hakujulikana, akasema hivi, hakuna Makureishi baada ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni katika weusi ama weupe, ila ni fulani na fulani. Yani aliyesema hakuna Makureishi baada ya leo ni katika aidha weusi ama weupe, na ila ni fulani na fulani, na ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja kwa majina. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja watu hawa kwa majina, wale waliotamka neno kama ile kuwa hakuna Makureish baada ya leo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja kwa majina.
Na Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii katika Surat An-Nahl aya ya 126, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin. Na mkilipiza basi lipizeni sawa na vile mlivyoonewa, na kama mtasubiri, hakika huo ni ubora kwa hao wanaosubiri. Dada zangu katika iman, haya yametolewa na Imam Ahmad katika hadithi nambari 12129. Na katika riwaya nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jizuieni na kuwafanyia uovu hawa watu. Naye haya yametolewa na Imam Ahmad katika hadith nambari 12130. Dada zangu katika imani, tuangalie msamaha wa pili, msamaha wa Abubakar kadhalika, Abubakar Siddiq kwa Mistah bin Uthatha radhiallahu anhu. Dada zangu katika imani, lilipotokea tukio la hadithi ya uzushi, yani hadithi ya ifk, na kuzama waliozama katika watu, na Allah subhanahu wa ta'ala kuteremsha aya ya kumtakasa Aisha radhiallahu anha, alisema Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, na alikuwa akimpa chakula Mistah bin Uthatha kwa sababu ya ujamaa na ufakiri wake. Akasema hivi Abubakar, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sitotoa chakula kwa Mistah milele baada ya yale maneno aliyoyasema kwa Aisha radhiallahu anha. Allah subhanahu wa ta'ala, dada zangu katika iman, akateremsha aya hii ya 22 katika Suratun Nur, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'ti ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Na wasiape wale wenye mwendo mzuri na wenye wasaa miongoni mwenyu kuwapa waliojamaa na maskini na waliohama katika njia ya Mwenyezi Mungu, na wasamehe na waachilie mbali. Je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma. Akasema Abubakar Siddiq baada ya aya hii kuteremshwa, akasema Abubakar Siddiq, kwa nini naapa kwa Mwenyezi Mungu? Mimi napenda Mwenyezi Mungu anisamehe. Akarudia hali yake ya kumpa chakula Mistah bin Uthatha radhiallahu anhu, na akasema tena Abubakar Siddiq, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitaacha tena kumpa chakula Mistah bin Uthatha radhiallahu anhu milele. Haya dada zangu katika iman yamepokewa na Imam Bukhari katika kitabu Tafsir na hadith namba 4750. Dada zangu katika iman, huu ndio utu wa kikweli na hakika ya kueneza roho ya msamaha na kusameheana katika jamii. Dada zangu katika iman, ni miongoni mwa mambo muhimu yanayosaidia kueneza huruma na kuondoa chuki, na manufaa yake huonekana katika njia za kuungana na njia za wema na njia za mazoea. Shukran jazila.